Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Kilimo Bora? Leo katika kipindi chetu tuna mkulima mahiri kabisa wa mapapai, tutaenda kuzungumza naye. Kaa tayari, ni mimi Neema au Funynana. Karibu kwenye kipindi chetu. Ha, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Safi kabisa.
Naona umebeba papai. Vipi, unajisikiaje kufanya kilimo cha papai?
Ni nzuri sana kwa sababu kilimo cha mapapai ni kilimo ambacho kinatupa faida sana katika nchi, pia ni maarufu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni kilimo ambacho kwanza ni matunda matamu sana.
Wow. Wow. Vizuri kwanza. Kwanza nikupe hongera sana kwa kubuni kilimo hiki. Watu wengi sana, unajua ni vijana wengi sana kama wewe ambao wanatamani wafanye vitu lakini hawawezi. Lakini wewe umeona kuna njia nyingine ya kuweza kujiajiri kama kilimo cha mapapai. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Unaweza ukaniambia ni mafanikio gani uliyopata katika kilimo hiki cha mapapai?
Kilimo cha mapapai kinatupa mafanikio makubwa sana kwa sababu nilipoanza kulima mapapai nilikuwa na heka kidogo tu, baadaye yaliponipa faida nikaweza kununua mashamba makubwa na kuweza kulimisha mapapai kwa heka nyingi. Kwa hiyo faida inayoingia sasa hivi ni kubwa sana.
Wow, vizuri sana. Na je, umefanikiwa kuajiri vijana ngapi katika kilimo chako cha mapapai? Umeniambia una heka za mapapai, na jua huwezi kulima peke yako tu, lazima utakuwa, kwa sababu umefanikiwa kwenye hiki kilimo, ni lazima utakuwa umeajiri vijana. Umeajiri vijana ngapi katika kilimo chako?
Katika mashamba yangu mimi nimeajiri vijana 20 ili kuweza kufanya kazi ndogo ndogo na pia kuweza kuvuna kwa pamoja. Kwa hiyo siwezi kuhudumikia mashamba yote nikiwa peke yangu. Kwa hiyo nahitaji vijana. Kwa hiyo nimeajiri vijana kama 20 wananisaidia katika kuvuna na kupeleka sokoni katika mauzo.
Vizuri sana. Ni changamoto gani unaweza ukaniambia unaokutana nayo hata moja?
Haya mapapai yana changamoto sana katika upandaji. Kukua kwake ni shida sana, panahitaji mbolea na pia maji kama ikiwa si msimu wa mvua. Na pia wakati wa kukausha mbegu pia hutupa shida sana kwa sababu mapapai yanahitaji jua. Sasa ikiwa ni kipindi cha mvua, kukausha mbegu inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo inakuwa si rahisi kupata mbegu zinazojitosheleza zaidi katika mashamba.
Oh, vizuri sana na pole kwa changamoto. Vizuri sana, wewe ni kijana ambaye umejiajiri mwenyewe, una akili sana. Ni vijana wengi wako busy tu kufanya mambo yao, hawapo wa vijana wengi unajua hawapendi kilimo, lakini kilimo ni kitu ambacho kama ulivyosema kina mafanikio mengi, wewe mwenyewe kimekutoa stage kwenda stage nyingine. Je, unawashauri vipi wale vijana ambao wapo majumbani tu wanakaa kutwa wako busy, yaani ubize wao sio kwenye kazi? Kwa mfano sasa hivi tuna tatizo la ajira Tanzania, lakini viongozi wetu wanatuhasa sana kuhusu kujiajiri, lakini vijana wengine hawajiajiri. Unawaambia nini vijana ambao wapo tu nyumbani wamekaa, hawana kazi yoyote ya kufanya wala kilimo wala kujishughulisha na kitu chochote? Unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia kwamba waache kulala, waweze kujiajiri wenyewe kwa kazi ndogo ndogo. Siku hizi hata bodaboda zimeingia sana na mabosi wananunua bodaboda na wanawakabidhi watu na wanafanya kazi. Pia ni moja kati ya kujiajiri mwenyewe, japokuwa unamiliki chombo cha mtu, lakini ipo siku utamiliki chako. Kwa hiyo huo ni mwanzo tu.
Asante sana. Ulikuwa nami Neema na mwenzangu.
Na mimi kwa jina naitwa Obedi Moses.
Hongera sana Obedi kwa kilimo kizuri cha mapapai. Nitakuja kuchukua mapapai kama 6 hivi au 20 eh? Haya.
Karibu sana.
Jamani, karibu kumsapoti kijana mwenzetu Obed ambaye anajihusisha na kilimo cha mapapai hapa Zanzibar. Karibu sana, unapatikana wapi, shamba gani?
Napatikana shamba langu lipo Bambi na pia maeneo ya Tunguu kote mimi nafanya kazi, kote nimenunua.
Vizuri sana. Karibu Tunguu na Bambi, utapata mapapai mengi sana yaliyoshiba.